Ni nyakati za introduction.
Mm? Ma introduction.
My introduction.
Ah, alright. Asante sana.
Hi guys, welcome to another episode of Nyuma ya Tent Podcast KE. I am your very own Eric.
Brian.
Yeah, Brian.
Unajua kuna oi.
Oh shoot.
Eh,
Poleni, these days we are technological.
finya finya one, finya one.
Eh, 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 eh.
Eh, eh, eh. Eh?
Ah, so mamni but
Bash. Aya.
I am good.
We're okay.
Mara ni mimi nataka mimi naona, mara mimi nataka mimi naona. Okay, sawa.
No, I think we're good.
Okay, good.
Yeah.
So welcome to another episode, guys. Today,
Nimesema naitwa nani?
Brian.
Oh, nilikuwa nawaelezea. We have a workmate mwenye ananiitanga Blayo. Hapo ndo imetoka. Akini introduce inakuanga Brian, Blayo. So yeah. Hapo ndo imetoka hiyo.
Brian. Kama jina Brian.
Haya, endelea.
Mbona kina jezi mbona kina mbona yako.
Keep going. Eh?
Mbona kina jezi muredi yankura.
Eh. Just imonokia nkoro eko.
I shouldn't be laughing at such a thing, but every time I hear someone saying that, I'm like,
I don't believe you. I mean, that's what I say.
yeah.
Like, I don't think you need to say. You don't need to. You don't need to profess it for it to be true. Yeah. Kama ni cha ukweli, cha ukweli, then we na Mungu wako mnajua.
Baby. Hello guys.
Oza, oza, oza.
Makosa imetendeka. We had already done this.
Makosa. Hiyo utawekea behind the scenes tena the next time.
Makosa ikatendeka na vitu tulikuwa tumeichapa na dina psych. Ni kama ile episode tulikula pilipili.
You guys don't know what you missed. There was a very nice challenge.
Tulikula pilipili.
Yeah, and ended up not airing. Si hiyo ni sauti haikuwa nice, ndio?
Hiyo ni sauti ilikuwa shida.
Yeah.
Ingine nayo tukarecord, video ikakuja.
Wacha nikwambie, these whatevers have imetupea character development mbaya.
Yeah, character.
Yeah. Yeah.
Anyway, my name is Eric.
Brian,
Tunaanza upya.
Welcome to another episode for this week.
sasa hii ni mambo gani? Anyway. Karibuni. Mimi leo nataka tuingie into some serious things. Uliwatch ile, ati uliwatch, ulisikiza wewe na hao watu wenu wa Spotify Cracked. Ulisikiza ile episode yenye ilikuwa imetrend, ile ya Bumpy na Sofia?
Sinikumbusha. Pole, I'm still getting through. I didn't have I had the cracked one. It was working very nice. And then boom.
Haya. Wewe uliusikiza hiyo episode or not?
No.
Hujasikia episode za This Is Love?
No.
Kuna nini ilikuwa imetrend ya huyu Sofia na Bumpy, because wasee walikuwa wanasema, hey, this is one toxic relationship. So I had to go and listen to it. And if I'm being honest, I was underwhelmed.
Right.
Unajua watu wakikwambia hii movie by the way ni fit, hii movie ni kali, alafu uende uiwatch, you're like, what do you mean? Bas, that was me. I agree that domestic violence is bad, but that is not the point. My point is, vile venye ilikuwa imechachishiwa, mzee ungedhani huyu ni shetani, huyu so called Bumpy ni shetani. Sasa naingia napata ni ile domestic violence ya kawaida. It's like it's the normal, like I didn't understand where the hype was coming from, because this is that episode is
Story iliwekewa. This episode is not very nice, but with Aromat. Poleni, it's still in my head. We were watching old school adverts.
Adverts, yeah.
Ndio Aromat imekuja.
Adverts za siku hizi, they are not as good, man.
Aromat. Hey.
Anyway, you see this episode ya Bumpy na Sofia, it's in season 4 of This Is Love. I have been listening to them and Hata previous episodes zimekuwa na some domestic violence, so nilikuwa najiuliza mbona hii iko so hyped more than these other episodes.
Hizi zingine.
Na si ati ni mwenye episode alihype, hapana, ni wasee tu, like sisi listeners.
Like you and me when you listen.
Yes, wanasema hii relationship, but
Unajua when it hits the Twitter pages.
yeah, inasonga like wildfire,
Like anything that is even innocent inaendingi up imekuwa imerushiwa, kama ile time ya floods, that chick kwa boda akiambiwa inua miguu, unaweka miguu vizuri.
blown out of proportions. Yes.
Like it is just a normal conversation.
Hiyo hadi nakumbuka niliweka hiyo, niliweka the video.
It's like a normal conversation. Kuna maji, weka miguu vizuri, weka miguu juu.
So I think you should listen to those episodes. I love the idea of your podcast, the idea of anapatanga wase, ni kama ni mimi, let's say unani interview, huo madam anaitwa Julia. So I need to talk about a relationship that I had yenye it was monumental in my life. Yani ni ile yenye umeipigwa character development hadi ukachange vile unafikiria.
Yes. Yes, I
That such. So unapata kuna zile ni romantic, unapata ni zile ni relationships za marafiki, unapata zingine ni relationships za parents, parents and their child. That's how significant it is. So I really like it. Napendaga hiyo podcast. Na majority of the people who come there are, yes.
No, najikuna tu.
Nakwambia uguess. Men or women?
Married.
Men or women?
Women.
Women. I think nimesikia maybe wanaume wawili ama watatu in
Pole, lakini I think it's a basic fact of world. Men don't really put our problems out there.
we don't really talk about exactly.
We like to keep them confined.
So what happens is at the end of it unaulizagwa what you have learned ama what do you think you did to participate. Na majority of the time inakuanga they have learned self-love. Nikaa wote wanasemanga self-love. Nashindagwa what do you mean? Kwani huku unajipenda to begin with?
What?
You know, I don't understand it because mi siwe, hakuna mahali utanisikia nikisema ati I lacked self-love. Love. Naweza sema I didn't respect myself, right? But I have learned it. Nimesha learn. Anyway, one of the things, sasa nitasemaje? Not really the issues, but ukisikiza hizi episodes vizuri, kunao wanakuaga wanajaribu kuji, like any other human being, you will never be the problem, or even if you are the problem, utatupatia just like a small bit of you being the problem.
Like a small bit of your problem. Hii ingine nao the guy.
The rest is because those stories are crazy, man. They are crazy. They are crazy. Unasikia tu mwanaume alifanya this, this and that, this, this and that. Na naona some of these things zinakuanga ni miscommunication in that
And I bet ukienda kwa mwanaume atakwambia that's not what happened.
no, it might be what happened, but ni vile iliinterpretiwa.
But with less ingredients.
Ni vile iliinterpretiwa. Yes, I did this, but I didn't do it for what she's saying, for the reason she's saying. No. Unajua ni ile ya what you said, what she had. Umejipata in such a situation.
Ah, si wa.
Umesema kitu fulani unaambia, oh, so you mean.
Uko. Ah, you guys.
Oh, so you are saying no. Some of these things inakuanga hivyo. So inakuanga very dangerous kusikiza mtu mmoja. But for this podcast, I get it. Obviously it's one side. Julia anakuanga amesha acknowledge. Tunasikiza tu mtu mmoja. Wewe kama listener, you decide for yourself. You decide for yourself. Now for me, yes, there are some things the men wanafanya and I'm like, nah.
What the fuck? Brother,
Hapana. Hiyo hata mimi singefanya.
brother, what's that?
But vitu zingine I'm like, baby girl, why are you telling us he did this? It's not even relevant to this story. I think you're trying to make him look bad here. Ingine, kuna manzi mwenye alipeana story nikasema, you are the problem.
In my head, I was like, you are the problem.
Makosa ni wewe.
I could hear it in my... I could hear it. You are the problem. So me, I am unashamedly plugging So This Is Love.
Makosa si kijana, makosa.
And then mkasikize hizo nini. Kwanza hata unafaa kusikiza alafu tukuje tuchambue. Unafaa kusikiza tukuje tuchambue episode, uniambie what do you think.
Tutaona, we're going to think about it.
I was thinking of kukuwa tunafanya some reacts. I'm thinking we react.
Reactions, huh?
We listen to something, watch something, whatever it is, then we come and give our opinions.
Hi, I'm Johnny from ILC Science. You can get best science. Today we want to bring to the studio Mr. Pepe Julia Onzima. Should I call him Mr.?
Pepe Julius Onzima.
Should I call him Mr.? He is a gay rights activist. So, why are you gay?
Why are you gay?
We bring in the studio this morning one of the gay rights activists, Mr. Should I call you Mr.? Pepe Julian Onzima. Thank you for coming in.
Thank you for having me.
Good morning.
Morning to you.
Why are you gay?
Eh?
I'm not gay.
Eh? You are gay.
Oh, ama ni who said I'm gay? Alafu ndo hiyo.
Why are you gay? I'm not gay. You are gay. Who said I'm gay? You are gay.
Hiyo nini ilikuwa quite interesting.
Nigeria, Ugandans, man.
But wajibambe kama unapenda we yule mwenye unapenda hiyo
Pepe Julius Onzima.
that is your prerogative.
Yep.
Yes, you do what you want. Now, mi nilikuwa tu na plug So This Is Love. Tuingie kwa topic. I want to ask a question. Umeona hizi video za couples wakifanya we listen we don't judge?
Okay, not really.
You haven't seen?
Hey, mi social media yangu ukiingia it's more of cars than hadi reels zangu. When you scroll through my reels, just cars, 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 rally, cars, rally, cars, rally.
Now unapata it's basically doing confessions, because we listen we don't judge is that I tell you something you didn't know, but you can't judge me.
That sounds like a recipe for disaster.
A recipe for disaster. Thank you. Because some of these couples, aya, tuseme mimi nimeanza nakwambia, unaona ile siku yenye ulipata viatu zako kiatu moja hakuna, ni mimi nilichukua nikatupa juu nilikuwa nimejam. Nilitupa kiatu yako ya left. Huh. So manzi, you see sasa tumeanza, tumeweka base level, sawa? Ulitupa kiatu yangu.
The only way is down.
See, okay, yes, but tunaenda tukiongeza intensity.
Sindio intensity, but now the darkness, the only way is down.
So manzi sasa
How deeper can you go?
anaku one up. Oh, ulitupa kiatu yangu ya? Si ni we listen we don't judge. Anakwambia shit ingine more outrageous.
Nilipea beshte yako.
Aya, sawa, juu hutaki kushindwa,
Nilipea beshte yako.
unaongeza, inaenda ikiwa inaongezeka hivyo. I don't see how that relationship is going to survive after you have finished recording a video.
Umejianika wewe mwenyewe kama mchele.
You all are recording a video for the internet, CC, yeah, just for the internet, for our entertainment.
One day, one day, the internet never forgets.
Na nyinyi munabaki nyumbani nyinyi wawili, you all are the ones who have to sort out your issues. Sasa angalia how weird imekuwa. Honestly, I wouldn't do we listen, we don't judge with my woman. Hell no. Zile vitu umenifanyia babe, wacha zikae, wacha nikae bila kujua.
Oh, you're just saying this.
Generally, we wacha zikae, wacha nikae bila kujua, because nikijua it will become a very big issue.
Okay, who cares? Pole iko na usingizi.
Yeah. Wewe ungefanya hiyo nini?
Ayun. Oh, hell nah. One thing the internet never forgets. Secondly, upate pia boss wako anapenda penye unaenda ku apply job pia ni mtu wa kupitia TikTok.
Yeah.
Uone eh? Anaanza kuangalia macho ya huyu tukimwapea kazi. Si anaanza kubehave mtoto fulani tunaona.
Tumetafuta kukuwa famous sana and I don't like it.
Yeah, clout chasing is very much, man.
I don't like it.
Very much. Very, very much.
Mi hata huwa sielewi hizi couples zenye they are TikTokers or YouTubers. I don't understand it.
The two of them.
Wako, no, they do it as a couple. Si mmoja mmoja, they do it pamoja.
Let us just give them a couple of years. They are going to stop.
If there's something I have learned, I have got it.
You didn't get it? Okay.
Yeah, I've gotten it. If there's something I have learned, mkianika mambo yenu huku nje, hakuna hamtaenda mbali.
We are ready to listen to it, judge you as well, gaslight you about it again and again.
Sisi hata we don't even care. We don't even care. It's just entertainment, man.
Must be nice. Ati mulifanya nini? Oh. Okay.
How I say, they don't
Think about themselves sometimes. Jeez.
that shit is absurd. Aya, the next one is ya Beast Games. So kwa hii episode ya Beast Games walikuwa 10 contestants.
Mr. Beast.
Eh?
Mr. Beast.
Mr. Beast. 10 contestants. We have $1 million. But
Amele, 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 amele. They're not old enough to know that song.
she
She, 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 she.
Beast Games. Kwa hii episode there are 10 contestants. Okay? There's $1 million to be won. But here we are going one by one. So contestant yule mwenye amepata kukua contestant number 1 in this situation anaenda ana decide ni pesa ngapi atatoa out of the million awachie.
Hao wengine. So akiamua kutoa milioni yote ni hivyo.
Yes. Hiyo imeisha, the rest get nothing. So the first one akatoa pesa fulani, the other one akatoa pesa fulani, the third one akatoa I think 600 and something thousand. So at the end of it ikabaki ni 27K imebaki to be shared between the 7 who are left. Okay. So his argument was, mimi niko na debt, niko na deni ya $500,000. Na hii ni kitu niliaccrue nikiwa nachunga familia yangu. I have gotten this opportunity to get this money, so I took that 500K na nikajiongezea pia kamia kangu, right?
Yeah.
Yeah, so I got the opportunity, I took it. We ungekuwa in that situation, what would you do?
I think about myself. Yeah, honestly, the only people I can think about other than myself is my family. Maybe, okay, the person whom I'm dating more or less counts as family, so si familia. Fuck off. Yeah, pia mimi ningefanya the same thing.
Ungechukua pesa ngapi?
I think about my own.
Ungekuwa contestant number 1.
Mi hata ningechukua zote.
Ungechukua contestant number 1, ungechukua milioni mzima.
To be very much like, oh, pia umeshinda next time.
Yeah, so sasa unajua Mr Beast huwa anaonyeshanga human nature. Huwa anaonyesha human nature. I think the first contestant took 100, the second maybe 100. I don't remember vile walichukua, but when ni 27K imebaki kuchukulia na watu saba. Now these other 7 guys, they are arguing that, come on, common sense dictates we are 10 people, there's $1 million. Kila mtu achukue mia yake.
Ukiendanga.
Si ni 100K, kila mtu anakula mia yake. Right? That is what makes sense.
Lakini ingekuwa ni wao pia walianzia.
That's it. Unajua sahi una complain kwa sababu hukupata hiyo opportunity.
Una complain tu hujapewa. Ingekuwa ni wewe ulikuwa wa kwanza pia ungechukua zote.
Hey. Bas, that's it.
Ai, think about yourself, my friend.
That's it.
Yeah.
But hiyo ni human nature. It's a very good example ya human nature. Ya kuonyesha watu huwa wanajifikiria kwanza, and I don't blame them. This guy has, honestly, ingekuwa ni mimi, mi ningechukua tu 100K. I won't lie, juu nafikiria hawa watu wengine, but ideally I should have taken the million. If I was contestant number 1, I should take the million.
If I have the problems that fit the million,
Mi hata ilikuwa sina shida, ilikuwa niko na shida ama sina, take the million dollars, because These other guys, kuna msee sijui alichukua pesa ngapi and he ended up being voted out because you had the opportunity to help yourself, you didn't do it.
I get myself a Bugatti.
Wakamwambia you are weak. Voted out by the people that you are trying to save.
Uko hapa kufikiria kuhusu wengine. Uko hapa juu ya wengine, uko hapa juu yao.
Yes.
Ni hapo myself.
Yes, I think
Hata mkinitoa, mmenitoa nikiwa kamilioni kangu nimeenda.
in such eggs ndio hiyo. Hata nikikuwa voted out after that situation, mi niko na mita.
Niko na yangu.
Naweza enda nyumbani vizuri.
Mimi
Anyway, ilinikumbusha unajua mi nakwanga na I've said this before, nakwanga na animalistic view of life. Tumewekwa kwa hii dunia ku survive first of all. Individually you need to survive. And then the other one is to make sure that the species get children. So surviving,
Reciprocate.
si reciprocate, procreate.
Reproduce.
Si ndio ulikuwa unatafuta? Ni sawa, whatever it is. So kusurvive lazima ukuwe selfish. You have to be selfish.
Unfortunately. Ndio maana niliwaambia mimi if it's not my family, ati hao wengine the other 10 are my family.
Yeah.
Lakini pia inalingana ni family type gani.
Depends on the person.
Yeah, it depends on the person.
Person to person basis.
Yes. Kuna ule ataka ni yeye ni dedi.
Unaweza chukua mita pia alafu utamgawia baadaye mkirudi home, si ndio?
Unakuja unakumbuka ulisema this and this.
Eh.
Songa vizuri. Kidogo tuvae kama ule baby boy, ule boy baby boy.
Wewe msee wewe.
Yeah.
Wewe msee wewe. Eh,
That chick. Sijui nikienda sasa niseme hivi, fuck it. Nikienda graduation ya USIU sijui nimtafute. Si anakuwa USIU.
Oriko.
Ule wa baby boy, why are you standing far?
I like that girl.
Hey, that chick.
I like that girl. I like her.
I think nikienda graduation this year nitamtafuta or something.
I like her. I like her. Anaitwa Fiery Funnies on Instagram. I like that girl.
Nice. That chick is just very nice.
She's very funny. No.
Na angalia video zake unarudia huko.
Anakuanga fala, man. I hope she sees this video. Anakuanga fala.
I think Moretti posted this on Instagram. We need to tell him to tag her or something too.
Hey, bana.
Hey. That chick is very, very funny though. Very funny.
Yeah. I like her videos. Kwanza hii ya vile paka huwa zina behave. Anavaanga tu shades to black, anakuwa ni paka sasa. Ati anaitanga Grace ama anamuitanga nani? Oya mzee, sijui si unipe chakula sasa.
Media mamas.
Which one?
Yeah, Ben 10.
Ah, I think I remember that one. That was a good one, man. That was a good one.
Very No, I brought you out. Yeah, I like you people because of your energy.
Me, I'll be honest, I would love to be her friend.
Oh, days. Honestly, pia I'd love to be a friend too. Hey, shenanigans tungefanya pamoja. Very bad.
Naonaga some videos on the internet and I'm like, I would like to be friends with this person. Ile yenye, those two girls, I posted it. Two girls. Umazi mmoja aliambia huu mwingine, "We dress like cows." Huyu mwenye amesema "We dress like cows" akakuja in a very slutty outfit.
Sexy, sexy cow.
Yeah, as a sexy cow, like it's black and white. This other lady alienda akatafuta hizi suti, hizi
Hizi za hewa, hizi blue nini.
as a cow. Anakuja wanapata ameuza, "Oya, kadhe. Si uliniambia tunakuja kama ng'ombe. Sasa ona."
Ona mimi ndiye ng'ombe kati yetu.
But the way she took it, I loved it. Mi nilisema this lady would make very good friends na yeye.
Think hey. Hey, yeah, I think it's two people have said if I got the opportunity to be friends with you people, I'm going to be very crazy friends with you.
Nani mwingine?
There is that chick, you saw mwingine, and then there's this other, I don't want to call him Muslim guy, but Muslimish guy.
Fairy Funnies. UP. Muslimish.
Yeah, let me get the videos for you. Nakuwa nimemfollow. Kuna pia very crazy.
Mo, yule Mo, yule mwenye anafanyaga videos ni kama Msomali. Si anaitanga Mo, I think so.
Mkonde, si ndio? Anadunga kakofia.
Kamkonde, eh. Kakofia afu nywele inatokea hapo kwa kofia, eh.
I've gotten what you mean.
Hao wawili, if I got to be friends with those two people, oh my days. Kai, ai, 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 ai. Makosa, makosa ingekuwa ataenda kukuona daily basis.
I think mi kwangu ni another one is Austin Muigai. Austin Muigai, unaona mimi na Farah tukiweza kupatana na Austin Muigai, I think tutakuwa, we will be contented with our lives. Because especially ile video ya Rorashio hii walifanya na, ni majina sikumbukagi, but walifanya na huyu MC huu anaitwa MC huu mwenye anavaanga checked shirt ya yellow, analeta Rorashio, analeta mazi Rorashio. Ni ile video ya Kashai, Kikuyu household.
Ah, let us cool off with the hot
Let us cool down with a hot cup of tea.
with the tip. The
Inakuanga with the tip of a Napier grass. Oh my God, Austin is so good at it. Mimi kama kuna video ya Osto yenye inaishi rent free kwa akili yangu,
Tip of Napier grass.
is that video. I love it. I love it. Austin mimi nikiweza kupatana na ni wa Chelsea, so
Wamama FC. Ni wamama.
sasa unanichomea na hata una timu yoyote EPL. What's wrong with you?
Wamama.
Anyway, sote tuko kwa Wamama FC.
Wamama. Wamama FC. Nduthi FC. Najua Farah is going to be laughing at this part. Atakuwa anasema, "Eh, Nduthi FC."
Juu ni mtu wa man useless.
Ha ha.
Hey, mi nachukia Man U not for anything, it's just because they exist. I will always banter Man U. Always. Hata wakuwe number 1. Unaona ile siku watashindwa, ile game watashindwa,
To gaslight the entire week.
I shall be there. I will be there.
Kwanza
Hiyo siku, that day that they lose, I will be there. I don't care if you're number 1. I will be there. I am a free hater. Ile yenye na hate from my heart.
from the bottom of my heart.
From the bottom of my heart. Kwa sababu mimi on my side nashindaga naambiwa ati oh, nanuka upepo. Ati kwa sababu si ni watu wa nduthi.
Ati weekend ukiona nduthi mingi ziko place moja kuna game ya Chelsea.
Chelsea inachezwa. Oh. Like, come on now.
Wow. Hey, Mato hapo huko umesema vizuri but wow. Sawa.
Farah anashindaga amenikula banta, man.
Hey, lakini I was hey. But anyway, you can't talk that loudly. Acha tu. Just leave it there.
Anyway, haya.
Watu huko wanapita kama bat.
Now, the last one. Acha niulize the last thing. See, as much, see, swali really is just an observation that I have made. Gen Z and Gen Alpha, they're actually more liberal. In that, unapata madem, saa hii, we have more lesbians than, watu sisi wa millennials, no Gen X.
Straight. The fuck you calling yourself millennial?
I am a millennial, my friend.
You guys are freaking Gen Z.
I am a millennial. I am 35. I am a millennial. Now,
Gen Z.
let me tell you pale penye nimetoa hii nonsense yenye nakupatia hapa sahi. I think majority of you wenye mnasikiza hii whatever mnajua Mwendas. I don't think there is any day in 2024 that I went to Mwendas that I did not see a lesbian couple. I don't think there is none. And even if not a couple, kuna ile yenye you can see this guy, this lady,
Day to day living.
this lady is a butch. Unaona huyu?
Tanikulia man.
Aya, you can see. Na ukweli kwanza, wacha nikupatie very interesting story. Unajua with Mwendas inakuanga DJ akichezanga ngoma zenye ziko fiti, people just stand up and start dancing.
And si, unajua friend circle yetu hii, mi tukiwa na More, obviously tutasimama, we'll start dancing, right?
Ajapatia video fulani hapo yake akitafuta bearing.
Ah, wacha sitamchome.
Tafuta bearing kwa barabara.
Sasa this is what happened. So we have the table we're seated on na the table next to us. So si unajua vile venye ukiona wasee wana dance, unaenda tu unaingia hapo, you just start joining them.
Yeah, it's just vibing with them and stuff.
You start joining them. So we are vibing, we are vibing. Then a lady, this one, you wouldn't even say that she's gay unless you saw what we saw. You wouldn't know.
The fuck up.
You wouldn't know.
What the heck happened?
She's some petite lady. She's wearing such thick jeans. Ka si crop top really, ni material ya crop top but inafika chini na fama bucket hat.
Crop top.
Okay, na kuna ka jacket ka black hivi. So you'd assume this is huyo amekuja tu kudance na ni manzi anaweza peana tako. Oya. Unajua alikuwa ni yeye alikuwa anapewa tako. So tukaanza tu kunotice that anaegemea wasichana. Na huu manzi alikuwa manzi ya mtu. Huu manzi ya mtu alikuwa anarombosea huu, this madam that I'm telling you about.
Hey, that's where I draw the freaking line, man.
No, but nika realize that she can't, she's dancing with the lady, she's not dancing with us as the guys. So mimi, my spidey senses zilianza kutingle at the very very beginning. Niliona vile ana dance na huu manzi, I could see. I could see. Okay,
Chali huyu dem hapo anaongea.
anaongea nini sasa? Kama manzi yako, manzi si chali yako hapa, manzi yako kama anapeana tako utafanya nini?
Namwambia acha.
Asi anapea manzi mwingine tako.
So I have the trauma of having a girlfriend who has a girlfriend.
You don't know this. Na
I ain't doing that shit.
ona, no, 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 you don't know this lady. I'm telling you, this one you wouldn't know. You wouldn't know.
Uko na dem. Uko na dem pia.
Na kuna dem pia, you wouldn't know. So this is what happened. Later on in the night, her girlfriend came. Ni ile yenye wewe kama manzi umeenda kutafuta jamaa wako, unaenda unampata anapewa tako huko. That is what happened. That is how now we knew officially.
That is it for you to go down.
That is how we knew officially that
She dating.
and she's dating a girl. So sasa, do you know who she's speaking to? Chali huyo manzi mwenye anapeana tako. Nasema, "This is my girlfriend." Sasa mimi hata sijui, blah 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 blah. I'm like, Another situation. This one was outright.
If the guy was just chilling, then boom, analetewa shida.
Ah, mimi I have no, okay. Sina shida.
That guy was just chilling there. Si amepeana tako.
Sina shida. No, sina shida.
He was just chilling there.
Sina shida ukipeana tako kwa manzi mwingine, mimi as my girlfriend, as long as I don't see something that I don't like.
Like the information you are passed. Ile huko. Ile information tulipasiwa huko ya tarehe 1.
Tutakumbushana baadaye, hiyo mi sikumbuki. Aya, let me give you another very very, this one was more outright. You can see according to how they were dressed, you can see this is butch femme. Walikuwa na set up hadi camera and they were making out, nini nini. So they left the club a few minutes before us. Walitoka few minutes before us. Aya, si tunatoka sasa, tukiwa kwa barabara tunaangalia na huko mbali. Is that yule si yule si? Aya, wacha nikuelezea ni wapi. Unajua Imenti House? You know Imenti House?
Definitely.
Eh?
Definitely.
Imenti House inakuanga na junction. Unaweza songa chini hivi uende downtown ikiwa unaenda Odeon. Kuna ile ya kwenda Archives, kuna ile ya kwenda Jeevanjee na kuna hii yenye umetoka GPO. Hiyo junction hapo, there is a building here to the left yenye inapakana na ile building iko na kina Fritters na hii club inaitwa Edge. It's a new building. I think it's called HH or something of the sort. Outside that building, we are seeing two people make out.
Sasa mimi I'm like, you guys, sasa si tuko mbogi kubwa hii yetu tumetoka, ni watu tunasindikizana sasa kwenda nyumbani. Ni wase wale watu pale hivyo, unakumbuka wale wasichana tulikuwa nao huko hivyo Mwendas? Hey, I think ni hao. Tunapita hapo and it's them. They
Si mwende kwa nyumba.
are making out mbaya bwana.
Si mwende home.
Hawakumalizania huko, hawakumalizania Mwendas, walikuja kuendeleza.
Kuna vitu vingi sielewi mbona mtu afanye in public. Si uende home.
No, see, we are drunk. It's like maybe 1 in the morning. There is hakuna mtu, there are no people in the streets. We can do these things. So this is not the first interaction. My point is, this is not the first interaction yenye nimepata Gen Zs are more open to this, are more liberal. I don't know, mi sijui ni nini inafanya hii kitu ikuwe more prevalent, but it's an observation I have made. Mi sijui if you have seen the same or if anyone in the audience has seen the same.
I actually used to sit down like this and be like, what if our... Nah, I ain't gonna use that word.
Oh.
What if this president of ours?
Yeah.
And you want to be like, what be what?
Ati do, eh?
Yeah, you want to be like to be to us. So acha niseme tu this president of ours. Afanye venye nani alifanya.
Sevo. Alifanya nini?
See, Museveni, they send a law. If you're caught in public making out and you're the same gender.
See, I think we do have the law.
No, they say it's the association and what. See, time ya do. Ulikuwa member hii time before Trump became president, I told if they say it's illegal to be a lesbian, your LGBT, whatever, watakata USAID.
I think it's illegal.
But now USAID imekatwa na Trump.
For a different reason, but I think it is illegal to be homosexual in Kenya.
Actually it is. I got it anyway, but
But for that one, mi naona we penda mwenye unajisikia, by the way.
mtu mwenye najua anaumangwa sana kuona kitu kama hiyo ni moto.
Yeah, I don't care. You love whomsoever you want. I news.
Me hadi gay. I'm like, we enjoy.
I news. We jibambe. Mi naingilia wapi kwa hii mambo yote?
Enjoy. Me kwangu nani niliambia you enjoy yourself. Just don't touch me. That's where I draw the line.
Usiniombe tako. Sasa hapo utakuwa umecross the line.
If you are gay, enjoy. Don't freaking touch me.
Yeah.
Jira kufita kufuata.
No, but they say when men are approached by a gay guy that they don't want, yeah, that's how they know, or rather that's how we know how women feel when we tunajipendekeza, si kujipendekeza, we force ourselves on women.
Guy.
That's how we know how it feels.
Nah.
Yes, I agree.
Azi, haiwezi endanisha.
No, inaendanisha kwa sababu look at it this way, look at it this way.
Nah.
Wewe umeenda uka approach manzi, hayuko idhaa yako, but you're still there too. Mseme uko club.
Yeah, but this is two different genders. This is a chick, this is a guy approaching a chick, and this is a guy approaching a guy. This is two different people.
Situation is the same because it's just sexual attraction. That's the difference.
Mimi, if you told me a chick akuja ku approach na si type yako, una feel disgusted, hiyo sawa.
Okay, yes, hiyo ni sawa, but it's just the same thing. Ni mambo na sexual attraction. In that, manzi, umeenda uka approach manzi, hayuko idhaa yako. Okay? But unaendelea tu ku force yourself on her. So she's feeling cringe, she's feeling... So wewe pia, when to get the dose of the medicine is, you need someone, whether male or female, because even for ladies, it can be an approach on a male or a female. But sasa for men to understand properly, we need another man to do it so that we know what that cringe feels like. Una approachiwa na jamaa, hasikii kuachana na wewe. That's how you know how women feel. Hiyo analogy mimi nakubaliana na yao.
Good thing I don't approach ladies, so good thing I don't approach ladies, so
Eh? Nilikwambia ladies man, they approach you. Yeah.
don't. Hey, again, maybe, hey, imagine you're just in a club, chilling with your boys, taking alcohol, taking shots, and then a guy is like, yeah, coffee.
It's okay.
I want a coffee, bro.
Kofia nini? Ni sawa nakaa fiti. Ehe.
Yeah. Anyway, I'm overdoing with the kupiga coffee. It's just that thanks, but is
No thanks. It's okay. We can have a conversation. I have no issue with having a conversation.
Yeah, you can do whatever you want, just don't touch me.
But there's just somewhere ni mahali tu we draw the line and
Nakumbuka ile Tom and Jerry ile alafu
pita hapo. Kwenda.
you keep it like utakai. Me, by the way, as much as I usually tell you kugonga coffee, I don't just do it abruptly. Ni ile, I usually just show you, hapa, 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 hapa.
Are you seeing what I mean when I say that that's how you know how ladies feel? Yeah, because they drew the line, you crossed it.
Huko nataka kuongelesha sikuja club.
Ah, kwenda. Sasa hata wewe kama huku unataka kuongeleshwa, don't come to the club.
Nilibebwa na mavitu.
Nah, I don't. Hata mimi hata wewe kama manzi alibebwa na beshte wake.
Nana ile ati mbona unasemanga ati marafiki yako ndio wanakufanya ulewe. Siamini, alafu ile video ya fungua mlango.
Kila muda ni birthday yake bwana. Daddy.
Hey yo, rada hii weekend. This is the fourth time nimesikia hii fire engine.
It's alright.
Ama ni kumoto manze.
Come on, dog.
Kuna meme niliona ya I am praying for my ladies, for my lady friends with big.
T is.
They're just switching down there. Nikauliza, nika approach mmoja alikuwa hapo, nikamuuliza, hey, are you serious? Akaniambia manze huku tunatembea na kitambaa moja yako na moja tu ni ya unakainua kidogo na panguza.
Tunawaambia wacha nikushikie basi. Wacha nikushikie. Nibebe kwa mgongo, mimi nitakuwa nakushikia.
The minute she texts me and tells me that, nilikuwa nimeketi kwa mat kukuja home. Simama Juja, there are two empty seats and two ladies sat down. And they sat down. Unaona kwa mat ile kiti iko hapo mbele. See he straight next one. So when I was seated here and I turned around, nilipata njia kwa time ya
Unamuuliza ala namna gani?
nilikuwa Tuesday. So I'm like, ah. Like, I know I haven't seen anything, but aha. That's nice. Very nice. Very, very nice.
I think I am done for today now. I think we can close officially.
Nice. Yeah. Najua hapo wenye mnakuwa mkisikiza video na mnaiwatch mkiwa continuous, mmeona kuna place kumeruka papa. Makosa imetendeka.
Hali ya maisha.
Yeah, tuku notice laptop inaitisha moto. So it shut down the essential apps, one of them being the camera. So yeah. Na mimi namna hii.
Haya.
But otherwise tutapatana tena next weekend, hopefully, God willing.
See you guys. We peana nini yako ya Instagram tuendelee bwana. Yes.
We'll have some guests for you.
Yes.
We'll have your first official guest. Mwenye mliambiwa there's a high chance mtasema ikae kwa podcast. Pia mimi naona kuna vile kunaenda, high chances. High chances. Lakini na nyinyi mjipange na vitambaa. Juu akikuja ni machozi tu.
Kupanguza machozi juu ya kucheka. Eh.
Ni machozi tu mtakuwa ni nini?
Ni nini sasa? Miguel.
Miguel!
Miguel. Ah, ay, Miguel. Miguel.
Ha! Anakula unga. Nikutolea unga.
Unataka wewe peana Instagram, uende ukapeana unga mzee.
Miau! Kwa grill ya gari hapa mbele amekuja ameweka unga. Amepitisha gari kwa grill. Na ni bima.
Inapita ikiwa na
Miau! Anyway guys,
Wait, wait, wait.
it's underscore e dot k I R I I dot underscore.
Double underscore KIRIINYA.
You can find all of us at Nyuma ya Tent Podcast KE underscore after each and every word. And with that,